Channel 10.
Na katika hatua nyingine, serikali imefungua mjadala unaolenga kuangalia njia bora ya kuimarisha ubunifu kwa vijana kuanzia kwenye mifumo ya elimu na ajira itakayosaidia kutekeleza azma ya kujenga uchumi wa viwanda utakaoweza kukidhi mahitaji ya soko la ndani na hata la nje ya nchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa mjadala ulioandaliwa na taasisi ya utafiti wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu STIPRO, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Simon Msanjila amesema bila kuimarisha ubunifu kwenye teknolojia ya uzalishaji, ndoto ya kutegemea uchumi wa viwanda haitafikiwa. Amesema katika kipindi hiki ambacho serikali imedhamiria kujenga uchumi unaotegemea sekta ya viwanda, ni muhimu suala la ubunifu likaimarishwa kuanzia kwenye vyuo hadi sehemu ya kazi na hususan viwandani ili kupata matokeo yanayotarajiwa kusukuma gurudumu la maendeleo.
Kwa kama serikali tulishaliona hilo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeshachukua njia nyingi, miradi mingi kuangalia kuimarisha ubunifu kuanzia vyuoni, makazini na hasa katika miradi ambayo inategemea kuanza katika mwaka huu wa fedha, ni kuangalia jinsi gani tunaweza sasa mafanikio yaliyopatikana kwenye utafiti na bunifu ambazo ziko kwenye utafiti tunaweza tukazipeleka sokoni, zikasaidia uzalishaji, zikasaidia watu kuleta ubunifu zaidi.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa STIPRO Dr. Bitrina Diamet alieleza kuwa baada ya kuwepo malalamiko ya waajiri hususan kwenye sekta ya viwanda kudai vijana wanaoajiriwa hawana ubunifu wa kufikia malengo, huku vijana wanaohitimu fani mbalimbali pia wakilalamika kukosa ajira, imeonekana kuna haja ya kufanya utafiti utakaobaini kiini cha malalamiko ya pande hizo.
Sasa makampuni yanasema hawana wataalamu, lakini wakati mwingine pia tunasikia kwamba vijana wanalalamika, wengine ambao ni mainjinia wamemaliza vyuo, wengine wamemaliza VETA, wanasema hawana ajira. Sasa kuna nini hapo katikati? Lazima kutakuwa na tatizo. Tukaona tuwajumuishe hawa watu, waajiri, taasisi zinazozalisha hawa wataalamu na serikali, tuone kwamba tatizo liko wapi, tuzungumze kwa pamoja.
DIT sisi tunapokuwa tunatengeneza curriculum zetu ambayo ndio mwongozo wa kufundisha. Sasa hivi curriculum zetu zina base kwenye kuproduce wanafunzi ambao wana skills. Na hizi skills si kwamba ni sisi tunajiamulia kwamba skills za namna gani ziwepo, lakini wakati tuna develop curriculum, as I said, I'm curriculum development coordinator. Tunapofanya hivyo, awali tunatembea kwa stakeholders ambao ni waajiri, tunatembea nchi nzima wakati tuna develop curriculum fulani, tunawauliza ni nini hasa ambacho wangependa wanafunzi tuwafundishe ili baadaye wao waende wakafanye kazi kwao.
Serikali imedhamiria hadi kufikia mwaka 2025 sekta ya viwanda iweze kuchangia asilimia 23 kwenye pato la taifa kutoka asilimia 8 za sasa. Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.